Keya TV, kisima cha elimu.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah وحده جامع الشاء الكثير جامع الخلق الغزير وحكم الكثير. ثم الصلاة مع سلام دار hakika malezi na kuwaadabisha watoto miongoni mwa mambo ambayo na mambo mtu akiyaacha atakuwa amebaki. Allah anasema hakika tumeweka mbingu na katika waljibali na katika, lakini vyote hivyo kwa vyote hivyo kwa maana hii wahamala insan dhalumun, kwamba Allah aliweka katika mbingu na malaika pamoja na na miongoni mwa malaika Allah ndiye ambaye anampa mtakaye watoto wa kiume, anampa mtakaye watoto wa kike na kadhalika.
Taala humchanganyia mtu baina ya watoto wa kiume na watoto wa kike kwa fadhila zake yeye Allah Taala. Hivyo hivyo katika malezi, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia mtoto, jua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekugaia amana. Pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakujalia we mtoto, lakini amekufanya kuwa mlezi. Jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa amana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akiwasifia waja wema akasema, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, ni wale ambao amana zao na ahadi walizonazo raun, huwa huzitekeleza, kuzichunga sawasawa. Tujue kwamba watoto ni amana, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama alivyosema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, yani nyote ni wachunga na mtaulizwa kwa vile ambavyo mlivyovichunga. Nyote ni wachunga na mtaulizwa kwa vile ambavyo mlivyovichunga. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hapa alikuwa akitilia mkazo jambo la malezi, alikuwa akitilia mkazo jambo la kuwaadabisha watoto, na wale ambao wataiweka mbali amana hii ya watoto wajue kwamba mbele yake watapata hukuba, watapata adhabu na maangamivu yaliyokuwa mazito. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliokwisha amini, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na watu wenu na moto uliokuwa mkali, moto ambao kuni zake ni watu na mawe na unasimamiwa na malaika wakali. Kisha katika kufafanua aya hii, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alifafanua aya hii akasema, Allah aliposema tuokoe nafsi zetu, lakini aliposema pia tuokoe Watu wetu. Akasema miongoni mwa makusudio yaliyokusudiwa hapa ni wale watoto wetu, na kuwaokoa wao watoto wetu tutawaokoa, alimuhum waadibuhum. Akasema kwa kuwaelimisha elimu ya dini na tabia zilizo njema na kuwaadabisha adabu za sawasawa za Kiislamu. Ndivyo ambavyo tunaweza tukaokoa watoto wetu. Ndugu zanguni fillah, wazazi yatupasa tuangalie kwa makini na tutilie umuhimu suala zima la malezi, ili mradi siku ya Kiyama tuwe ni miongoni mwa wale ambao watoto wetu wametunufaisha, si watoto wetu ndiyo sababu ya kwetu sisi kuangamia. Kuna aina mbili au kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza, mambo ambayo ataulizwa mtu siku ya Kiyama, pale Allah aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na mtaulizwa kwa vile ambavyo nyinyi mlivyovichunga. Ibn Umar radhiyallahu anhu akasema, miongoni mwa mambo ya muhimu au mambo yatakayotokea siku ya Kiyama ni mzazi. Mzazi ataulizwa mwanzo kabla ya yeye kuulizwa kuhusiana na mtoto, kabla ya mtoto kuulizwa kuhusiana na yeye. Mzazi ndiye ambaye wa mwanzo kuulizwa, atawekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ataulizwa kuhusiana na mwanaye. Ili kuwaje kuhusiana na huyu mtoto, kabla hata ya mtoto kuulizwa wema aliyomfanyia mzazi wake. Allah aliwaambia watoto, wawasaina linsana biwalidayhi ihsana, tulimuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wawili. Huyu ni mtoto ataulizwa juu ya wazazi wake, lakini jambo la wazazi ndilo ambalo litalokuwa la kwanza kuulizwa kabla ya jambo la mtoto. Ndugu zanguni, nawahusia sambamba na kuhusia nafsi zangu, kuna mada zitakuja. Mwanzo tuone kwamba tumeona kwanza hapa wazazi katika kuwadabisha watoto ni jambo la lazima, si jambo la hiari au jambo la kulala na kuamka, ni jambo la lazima, na wale ambao hawatatekeleza amana hii wataangukia katika makosa. Kwa hiyo malezi, kuwalea watoto, kuwaadabisha watoto ni jambo la lazima na wala si jambo la hiari. Kuna mtoto mmoja, yule mtoto alikuwa akiwalaumu wazazi wake baada ya miaka yeye kuishi miaka mingi, anasema niliingia mimi katika vilevi, niliingia mimi katika mambo ya uovu uliopindukia, ila Allah shahidi, miongoni mwa sababu ya mimi kuingia ni wazazi wangu kwa kutonichunga, ni wazazi wangu kwa kutonipa elimu ya sawasawa. Leo hii mimi nimeangamia. Mtoto alikuwa akijutia, mtoto alikuwa akilia. Siku ambayo yuko hoi kitandani, alilia sana, alifikiria yale aliyoyafanya, alimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na akijutia sana na akilia sana kuhusiana na malezi ambayo yeye alipewa na mzazi. Kwa sababu gani? Wazazi hawakulipa umuhimu jambo la malezi kwa mtoto huyu. Hakuna kinachotokea kwa majaliwa ikiwa mzazi hujasimama sawasawa katika kumlea mwanao. Hakuna, hakuna kabisa. Maadama wewe unajua mtoto aenda skuli anarudi, mtoto anakula anakula vizuri, lakini jambo la kumuelimisha, jambo la kuhakikisha mtoto wako anakuwa kidini umeliweka pembeni, hakuna kitu. Na wewe kama mzazi jua kwamba wewe ndio una athari kubwa kwa mtoto wako kuliko hata watu wengine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kul maulud, kila yule ambaye anayezaliwa anazaliwa katika fitra ya Kiislamu, katika salama ya akida, salama ya tabia, kila kitu, illa abawai, isipokuwa sasa wale wazazi yuhawidani, ndiye ambaye watakayemfanya mtoto huyo kuwa Myahudi au yunasirani au Mnasara.
Wazazi ndio ambao watakaomjenga mtoto, wazazi ndio ambao watakaofanya mtoto ima awe mtoto mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala au awe mtoto mwenye kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wazazi. Sasa kila mtu ni mzazi, kadhalika mlezi. Angalia, je, mtoto wangu mimi alikuja duniani hali ya kuwa yuko salama, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa mimi amana, amana ambayo wengine walikosa, na wala si jambo la kusema la majaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ashakupa amana. Je, amana hii mimi nimeisimamiaje juu ya wanangu? Jiulize swali, jiulize swali. Je, suala la malezi na yeye la kumfahamu Mola wake mimi nimelibebaje? Je, nimelibeba vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka au vile ambavyo njia nyingine ambayo si Allah Subhanahu wa Ta'ala hitajia? Lazima ujiulize, tena ujiulize vizuri. Kuna mshairi mmoja alikuwa anasema, lau kana almauta lahatan lau anna idha mitna turikna, lau kana kwamba sisi tungalikuwa tukifa tunaachwa bule bule, ina maana tukifa ndo tushamaliza. Basi lakana almauta lahatan kulli hai, umauti ungekuwa ni raha, umauti ungekuwa huru kwa kila mtu aliyekuwa hai. Ingelikuwa tukifa tu basi tunaishi, basi tunamaliza, basi umauti ungelikuwa hai kwa kila mtu. Lakini sisi tutakapofariki tutafufuliwa, wanusal ba'dahu an kulli shay, na tutaulizwa baada ya kufufuliwa juu ya kila kitu ambacho sisi tumekifanya. Na miongoni mwa mambo ambayo tutaulizwa hasatan mzazi na mlezi ni amana waliopewa juu ya watoto wao. Ili kuwaje siku ambayo yauma yafiru almaru min akhi, mtu atamkimbia ndugie, mamaye na baba yake, wazazi na watoto, kila mtu miongoni mwapo ataiangalia nafsi yake kiasi ambacho anatamani mtu kumfanya kuwa kikomboleo, yeye awe salama. Yaani mtu anatamani amfanye mwingine kuwa kama zamana kwake yeye, yeye aingie peponi, wewe aingie motoni, miongoni mwapo hadi wazazi. Lakini wewe mzazi ukitekeleza wajibu wako, jua ya kwamba utakuwa umejifaidisha wewe, kadhalika umemnufaisha mwanao. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina amanu, hakika ya wale ambao walioamini kisawasawa, wattaba'tuhum dhurriyatuhum biiman, na wakafuatisha vizazi vyao kwa iman, alhaqna bihim wa dhurriyatahum, tutawakutanisha wao na vizazi vyao, wama alatnahum min amalihim min shay'in kullu mri'in bima kasaba rahin. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaonesha kwamba wewe mzazi umemwamini Mola wako sawa sawa, ukaishika dini yako ya Uislamu kwa sawa sawa, kwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayehitajia kisawa sawa, kisha watabatuhum dhurriyatuhum biiman, Allah anasema wakafuatisha sasa zile amana walizopewa vizazi vyao kwa imani ile ile ambayo wao walioishika sawa sawa. Allah anasema tutawakutanisha na vizazi vyao. Wanachuoni wakafasiri wakasema, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lau mzazi ukiwa pepo ya chini, mtoto akawa pepo ya juu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa fursa, huyu wa chini mzazi anakutanishwa na pepo ya juu ya mtoto, ili mradi wote wawe sawa. Watabatuhum dhurriyatuhum biiman, lakini sharti wewe kwanza mzazi ukamatane sawa sawa na njia ya Allah, kisha ukamfuatisha mtoto wako na njia ile ile, Allah anawakutanisha katika pepo moja. Sasa hii ni fursa iliyokuwa kubwa. Lakini kadhalika mtoto akiwa chini, mzazi ukiwa juu, kwa kuwa wote mlikamatanishana na imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake, huyu mtoto aliye katika pepo ya chini anapandishwa mpaka pepo sawasawa na yule mzazi wake, lakini kwa sharti wewe uwe mwema na mtoto wako akufuatishe. Lakini endapo sisi tutajisahau, suala la malezi tukaliweka pembeni, basi jua ya kwamba fursa hii hatutopata, kiasi ambacho tutapata masulun, mambo yenye kuulizwa bila ya kupata majibu ya sawasawa. Je, tumejiandaaje kwa hilo? Si geni wazazi kulipa kipaumbele suala la shuleni zaidi, yuko lazi atoe zaidi na zaidi Ya gharama zake, lakini si kwa mtoto wa dini, si kwa dini. Na hilo linaonekana hata hao walimu wa dini ndio ambao wanaonekana walimu ambao hawana thamani, hali ya kuwa wao ndio ambao wanampa mtoto wako kitu ambacho yeye kitaenda kumsaidia mbele ya maisha yake, na wewe mwenyewe mzazi baada ya kufariki. Hakuna asiyefahamu hadithi inayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu adam, pindi mwanadamu anapofariki matendo yake na dunia yote hukatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Miongoni mwa mambo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waladin salih yad'u la, mtoto mwema akamuombea mzazi. Na si mtoto mwema unasema yeye amekaa anasubiria tu aite mashehe asome au asome pale msio kusome dua baada ya kufariki. Lakini yeye mtoto wako muovu, mtoto wako wewe hasikii, si mtoto mwema sawa sawa. Mtoto mwema sawa sawa ni yule mtoto mwema ambaye ni mcha Mungu, kwa sababu yeye na ucha Mungu wake akiswali, hata kama asipokuwekea nia, wewe unafungu. Akiswali wewe unafungu, akifunga wewe unafungu, akikuombea dua ninakuwa ni bora zaidi, na akikaa yeye mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala akakuombea mzazi, ndiyo inakuwa bora zaidi, kwa sababu anahudhurisha moyo kwa ajili ya mzazi wake. Lakini je, moyo wa mtoto huyo wako uko salama? Mtoto atakuwa na tabia njema pale ambapo moyo uko salama. Kwa sababu gani? Moyo ndiyo kituo cha tabia njema. Asili ya tabia njema ni moyo. Asili ya tabia njema ni moyo. Ama matendo, ama maneno hudhihirisha kile ambacho kilichokuwa moyoni, lakini asili yake ni moyo. Ama mtu akiongea maneno yaliyokuwa mazuri anadhihirisha moyo wake ulivyo, au akifanya vitendo vilivyokuwa vizuri anadhihirisha moyo wake ulivyo. Hii ndo asili. Moyo ndo kituo cha tabia njema. Je, unamwandaje mwanao? Kwa hiyo kila mzazi ajiulize, tena ajiulize kwa makini juu ya uandaaji wake yeye kwa mtoto wake. Je, mtoto huyu atakuwa sababu ya yeye kupandishwa pepo? Je, mtoto huyu atakuwa sababu ya yeye kunyanyuliwa daraja? Au mtoto huyu atakuwa sababu ya yeye kuingia chini na kudidimia chini? Jiulize mzazi, na majibu bora utayapata kulingana na wewe ulivyompa mtoto wako kipaumbele katika swala zima la malezi ya Kiislamu. Angalia swala la malezi ya Kiislamu umeliweka wapi? Na hili ni jambo la wajibu, na miongoni mwa jumlati la amanati allati aujaba Allah, ni miongoni mwa amana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwa mzazi. Narudia kauli ya Ali bin Abi Talib aliposema, allimuhu muadibuhu, kumlea mtoto sawasawa ni kumfunza na kumwadabisha adabu za sawasawa. Je, wewe uko hapo, uko wapi hapa? Naam, tunamalizia kwa kusema hakika ya amana, hakika ya malezi, hakika ya amana na malezi huwezi kutofautisha, ni kitu kimoja, kwamba malezi ni amana kwa mzazi, na haya malezi ni jambo la lazima, jambo la wajibu. Ukiliwacha basi umeenda mbali na mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka. Tunamalizia kwa kusema lau kana kwamba sisi tungelikuwa tukifa ndo tumemaliza, tukifa ndo basi, basi umauti ungekuwa ni raha kwa kila aliyekuwa hai. Kila ambaye aliyekuwa hai ingelikuwa kwake ni bora. Lakini sisi idha mitna, tukifariki tutafufuliwa na tutaulizwa baada ya hapo kwa kila jambo ambalo sisi tumelitenda katika hii dunia. Tutaulizwa tumetendaje mambo hayo katika hii dunia, tutaulizwa. Tunamalizia na neno la mwisho, fafuz bil ilm. Ukitaka kufuzu sawasawa, umnufaishe mtoto wako sawasawa, fafuz bil ilm, basi mnufaishe mtoto wako katika elimu, kwa sababu ataishi akiwa hai milele. Watu wote ni kana kwamba wameshafariki. Wa ahlul ilmi ahya, na wale wenye elimu ndio ambao wako hai.
Mtoto wako ukimpa elimu ya sawa sawa, jua kwamba wewe umemfanya kuwa hai milele. Walihadha naqul wallahu alam, na kweli tunasema Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi.
Keya TV, kisima cha elimu.
Shukran.